Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo sasa hapa hebu tuendelee, tuanze na kuhusiana na hizi nyumba za NHC. NHC hapa ni 2 bedroom, ngoja nitaka ni edit kidogo. 2 bedroom nataka ni edit kidogo ili tuweze kuiona vizuri na tuweze kufanya hesabu zetu kuhusiana na kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye. Haya. Kwa hiyo sasa hapa kuna vitu vizuri sana ambavyo tunatakiwa tuvifanye. It's very easy. Na kama tunavyoona tuna 2 bedroom, tuna 3 bedroom, tuna 1 bedroom. Sasa tutakuja kufanya hesabu ili tuweze kuona kitu gani ambacho unaweza ukakipata kutokana na umetulia kama sasa wewe. Kitu gani ambacho unaweza kukipata kutokana na kitu gani unaweza kukipata kutokana na hizi house. Okay, tunafanya mahesabu kidogo ambayo unaweza hata mwenyewe ukaweza kuendelea nayo, tunaweza tukafanya. Kwa hebu tuchukue kuhusiana na hii nyumba ya hii apartment ya normal price ya 3 bedroom ambayo ni milioni 192,700. Okay, price yetu ni hii hapa, tumeshaiona milioni 192,700. Tuseme kufanikiwa kuwahi, kwa hiyo inamaanisha tutaenda kuchukua kwa price hiyo. Kwa hiyo kwenye maelezo ambayo alitoa DG wao alizungumza kwamba una uwezo, kwa mfano kama unataka kulipia okay, unataka kulipia kwa mortgage, kwa mfano ukanunua hii apartment alafu hauna nyumba, hauna pesa ya kulipia, au wewe ukawa unalipia alafu vile vile mpangaji wako akawa anakulipa. Hebu tuangalie jinsi gani hivi vitu vinavyofanya kazi. Hii ni very affordable, lakini wengine wanaona it's very expensive. Guys, nyumba ni very expensive tofauti na sisi tunavyoona. Yaani ingekuwa miji mingine nchi za nje huwezi kuafford hata kidogo. Hiyo it's very, kwa hiyo milioni 100 kama 97 is it okay? Milioni 192,700, okay. Milioni 192,700. Kwa hiyo tunachofanya milioni 192,700. Sasa ni hivi. Milioni 192,700 ukigawanya na miaka 20, 20 years. 20 years zidisha mara 12, 12, mara 2, miaka miezi 240. Kwa maana kiwe kila mwezi unatakiwa urudishe 802,916 kwa hiyo miaka yote. Yes guys, it's very simple. Maanake si ni milioni 192. Kwa hiyo tumegawanya hiyo milioni 192 tumegawanya kwa 802,000. Na tumegawanya na miezi 240. Kwa sababu ni 12 mara 2 inakuwa 24. Kwa miezi 240 utakuwa unarudisha kiasi hiki cha pesa wapi? Kwenye benki ambayo inakudai. Sawa? Kwa hiyo miaka yote utarudisha zaidi ya milioni 300. Yes, that's it. Utarudisha zaidi ya milioni 300. Zaidi ya milioni 300. Ipo hivi. Yes, this one here unagawanya na miezi 400, 240. 240. Kwa hiyo utarudisha 802,916 na pointi hizo kadhaa. Kwa hiyo kitakachotokea kila mwisho wa mwezi utakuwa unarudisha hii. Kwa hiyo sasa ili uweze kufanikiwa, maana yake unatakiwa umpate mteja ambaye huyo mteja wako atakusaidia wewe kama wewe. Sawa?
Atakusaidia wewe. Okay, kwa hiyo kitu ambacho kinachotokea ni kwamba unatakiwa umpate mteja ambaye atakulipa hii pesa kwa hiyo sehemu ambayo umenini. Kuna nani wangu fulani, sehemu ambayo wanakaa wao walikuwa wanalipa kama 700,000 hivi na ushe apartment walikuwa wanakaa wao. Kwa hiyo ukimpata mteja ambaye atakulipa kiasi hiki cha pesa, that's okay. Hata ikizidi hapa itakuwa ni vizuri zaidi, lakini ukimpata mteja ambaye atakulipa chini ya hapa, maanake jua kabisa hiyo itakuwa ni loss kwako. Yes, sometimes kuna watu huwa wanafanya ujanja huu, anamkaribisha mtu bwana, kwa mwezi unalipa shilingi ngapi? Labda utalipa 800,000, sawa? Au utalipa 700,000 kwa mwaka mmoja. Kwa mwaka unaofuata anaongeza nini? Anaongeza hiyo bei. Lakini sasa ni watu wachache sana ambao utakaowapata unaoweza kulipa hii, kwa sababu kumbuka nyinyi wote mpo pale, kuna watu wengine nao lazima watataka waweze kufanya nini? Sio watu wote watataka tu kukaa tu pale. Kuna watu wengine watahitaji kwa ajili ya kupangisha na wao. Kuna wafanyabiashara watanunua hizi nyumba pale kwa ajili ya kuzipangisha. That's it, ipo hivyo yani. Umeona eh? Kwa sasa hao wafanyabiashara ambao watahitaji kwa ajili ya kupangisha, hiyo ndio itakuwa vizuri. Kwa hiyo kama wewe unaweza kufanya marketing nzuri ya kuweza kuwapata labda wageni kutoka nje, sawa eh? Wale watu ambao wanakuja kwa ajili ya nini, ukaichukua hiyo ukaiweka kama idea ya Airbnb. Idea ya Airbnb itakuwa vizuri zaidi kwa sababu wale unaweza ukawachaji. Kuna jamaa mmoja ninakumbuka Arusha, kuna apartment fulani alikuwa anachaji dola 160 kwa siku. Yes, kuna nyumba fulani ambayo alikuwa ameitengeneza ipo mbali kidogo na mji, very comfortable house, ameitengeneza kiaina fulani hivi nzuri, ipo mlimani. Kuna mwindi fulani, kwa alikuwa anachaji dola kama 160 hivi kwa siku. Sasa dola 160 kwa siku, that's okay, that's very beautiful. Kwa hiyo kama utaweza kufanya hii kitu na ukaweza kuleta hiyo system ya kuweza kupata watu kwenye Airbnb, kwa hiyo inakuwa kama ni Airbnb yako, wazungu wale wanatoka nje wanakuja kwa ajili ya hiyo issue wanakaa pale, that's very beautiful na unaweza ukapiga hela, lakini still pia kuna changamoto zake na hayo mambo. Ujiunge na hizo nani zile applications za Airbnb vile vile kuna vitu vingi ambavyo vipo hapo huwezi kuviona bila kuweza kufanya research ya kutosha na kuweza baadhi ya vitu kuviweka vizuri, inaweza ikakushinda. Sawa eh? Inaweza ikakushinda. Lakini vile vile kama utahitaji wateja wa hapa pa ndani, mara nyingi wengi kuvuka 500,000 kwenda mbele inakuwa ni ngumu kweli kweli. Siwezi kusema kwamba hakutakuwa na wateja hao, yes watakuwepo, lakini wengi kuvuka 500,000, tenant aweze kulipa housing kuanzia zaidi ya 500,000 inakuwa ni ngumu mno, ni ngumu mno. Kwa hiyo utakuta mtu hapo anampata mtu kuanzia 500,000 kuja chini. Nakumbuka kuna mzee mmoja alikuwa na nyumba yake, alikuwa anakodisha kama kwa milioni 170 ile nakumbuka. Alitengeneza milioni 170, kwa alikuwa anapangisha kama kwa alikuwa anapangisha kwa kiasi gani? Kwa kama milioni ngapi? Alikuwa anapangisha kama milioni, alikuwa anapangisha kwa 750,000. Umeona? Kwa that's the difference. Kwa hiyo kingine hapo mwenyewe unatakiwa uwe makini kidogo, kwa sababu sometimes, hebu tupige mahesabu sasa haya ambayo tulikuwa tunataka niyafanye hapa. Nilikuwa nimetolea tu mfano kwa hapa milioni 192. Jamani guys, nimeweka hivi ili mradi tujue kwamba hiki kitu kinao uwezekano huu unao uwezo wa kutokea na vitu kama hivi vinaweza kutokea. Kwa hiyo hebu chukulia hiyo 820,000 zidisha mara 12. Kwa hiyo ukizidisha mara 12 inakuwa ni 9,635,000. Kwa hiyo hebu uweke kwa milioni 192 na 700,000 ili mradi sasa hapa, sawa. Hapa tunataka kuja kupata nini? Tunataka kuja kupata ile return on investment kwa mwaka inakuwa kiasi gani? Ukiitoa hapa unapata ni hii hapa, ambayo ukizidisha kwa 100 ambayo ni 100%, unapata kwa mwaka huo utapata 5% tu return on investment yako. Umeona? Sasa hiyo hapo nimempata mtu ambaye anakulipa hiyo pesa ambayo ni 800,000, kama utampata. Kama hauwezi kumpata huyo mtu ambaye anakulipa hiyo pesa 800,000, mzee, hiyo imekula kwako. Na ukimpata ambaye atakayekulipa zaidi ya milioni, that will be very beautiful. Lakini hata hiyo mteja ambaye anaweza kalipa kodi kwa mwezi milioni ni very, yani very hard.
Na very hard kwa nini? Kwa sababu kubwa ni kwamba watu wengi kibongobongo inakuwa ni ngumu sana. Yaani afikirie akodi nyumba kwa milioni, kwa nini asiende hiyo milioni kwa mwaka, milioni 12 asiende kujenga nyumba yake? Umeona? Kwa hiyo ndio hiyo inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo chance kubwa hapo labda kuwapata wale watu wa unakuja kwa ajili ya watu wale wa nje na nini hivyo, lakini la sivyo hiyo kodi lazima ishuke chini ya hapo. Kama ukipandisha wateja wengi watakimbia. I don't know, inawezekana wakawepo wakapatikana ambao wa zaidi ya milioni, lakini kibongobongo wengi sana zaidi ya milioni inakuwa ni ngumu mno, ngumu mno kupata. Kwa kuna baadhi ya watu wale ambao tunajua kidogo wapo vizuri na mambo hayo, uwezo wa kuweza kulipa hiyo kuanzia 800,000 kwenda mbele unaweza ukawa nao. Nakumbuka vile vile maanake itakuhitaji wewe ufanye marketing ya kutosha, ufanye promotion ya kutosha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuja kukuta hapa kwa mwaka yenyewe inakupa 5%. Sasa hii 5% ukiangalia kwa real estate hiyo ndo 5%. Hebu cheki. Kwa hiyo maana yake inaendana almost sawa na wale watu wa nini? Wa fixed deposit ambao wanakupa kama 6%. Japo kwa mimi fixed deposit huwa sizipendagi. Ukiingia sasa kwa UTT, umeona? Inazidi hadi UTT. Umeona? Yaani maana yake unazidiwa mara 2.4 na mtu ambaye amewekeza UTT au bondi za serikali. Maana yake bondi za serikali sasa zinatoa 12%. Kwa hiyo kingekuwa kipindi kile cha nyuma ambayo inatoa 15% ile 16 almost. Maana yake wewe yeye anakuzidi mara tatu. Hiki ndio kitu ambacho watu huwa tunawaambia afu watu wengi huwa hawaelewi. Ni ngumu sana kwenye real estate mtu kupiga 8%. It's very hard. Yani it's very hard. Lakini unaona hapa mtu amepata hiyo 5% kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo tumeiweka, mimi hapa nimeiweka kwa hiyo 800,000 na ushare. Lakini kama unaweza ukapata zaidi ya hapo, na ukumbuke hiyo sio faida, hiyo ni return on investment. Uweze kuelewa hilo. Yaani inabidi uelewe hiyo 800,000 na ngapi sio faida. Hiyo 800,000, tuchukulie 800,000. Hii 800,000 sio faida, hii ni return on investment. Kwa hiyo kama return on investment ni hiyo kwa miaka 20, na maisha baada ya miaka 20 ndio utarudisha ile hela yako. Yaani ndio utaanza kupata faida baada ya miaka 20. Inabidi uelewe hilo kwanza kabla ya kufanya vitu vingine vyovyote vile. Kwa hiyo hapo utakachofanya tu ni ile nini, kwamba kinachotokea ni kwamba ile kodi inakuwa inalipwa na mpangaji na sio wewe. Kwa manake ni sawa sawa na unakuwa umelimiliki ile jengo, kodi kama atakulipa kwa hiyo hiyo 800,000, kwa hiyo inamaanisha ile hela itakuwa inaingia kule moja kwa moja, au ile hela ikiingia inakuwa yako moja kwa moja, kwa kuwa huku si unakatwa. Kwa hiyo maana yake wewe utakochukua unafaidika nacho pale, utakuwa unafaidika na nini? Utakuwa unafaidika sio na ile kodi, kwa sababu ile kodi ni ile ile hela yako ambayo inakatwa kule. Utakuwa unafaidika tu kuwa na nini? Kuwa na nyumba. Ndio kitu ambacho kipo. Okay guys, tutaendelea tena siku zingine ili tuweze kueleweshana kuhusiana na hizi hesabu zinaendaje na zina.